Bwana Yesu asifiwe. Nikisimama hapa nashukuru Mungu kwa uwezo wake, ila hayo mafuta yanayoongelewa nifanya nimeona mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni ule mtu nakuanga na ndoto mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ila nimepotea ndoto, nilikuwa nakuja ndoto mbaya mbaya, zile ndoto inaweza kuletea maybe mtu fulani, ila wanakuletea tu maybe umekula nyama, kichwa nyama. So far imenitendea makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko na soda yako. Nilimwambia niko na soda yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndoto tangu pasa nipake pale mafuta. Hiyo siku nilisikia mafuta. Wakati nilipaka nilisikia kama kuna kitu imetoka mwilini mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ila hakuna yule aliyeambia. Yeye nilimpigia simu nikamwambia ni mkuti. Na kuanzia Monday, Tuesday nimekuwa tu kwa nyumba, sijakuwa kazi. So hiyo Monday, Tuesday niliona ndoto tofauti za watu kadhaa, lakini sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona tofauti imerudi. Bwana Yesu asifiwe. Hii nimeingia Wednesday. Kutoka Wednesday sikuwa na kazi. Kazi kutoka Monday sijafanya kazi yote bwana. Sema tu kutoka Monday kwa sababu kwa nyumba. Wednesday, Thursday kuna wale walikuwa nimepea quotation customers wangu, si wa kampuni. Mtu alikuwa ameenda na amenyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikaa chini nikaanza kujiuliza nini inaendelea. Juu sijui. Bwana Yesu asifiwe. Wenzangu wengine wanafanya kazi zikiandikwa nini ofisi, lakini mimi table yangu imelala tu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa hiyo wiki nilikuwa nimeingilia, tulitolewa manager alikuwa mwenyewe resign kazi, sijui ni shida ni nini, lakini kama kuna vurugu ilikuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaletewa manager mpya na hatujui makubwa yapo bado inafanyika huko kulingana. Bwana Yesu asifiwe. Ila tunaomba tu Mungu tutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hiyo mafuta imenisaidia sana. Ila hata nilikuwa nimetoka hapa, niambia pastor nipe mafuta niende naye. Pastor akaniambia sawa. Wakati nilitoka hapa nilikuwa nimesahau. Akatumanisha mafuta nikujie. Akatumanisha mafuta ikakuja. Nimetumia kutoka on Wednesday mpaka Saturday. Bwana Yesu asifiwe. Saturday nimeona mambo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu alikuwa amepotea, wakati nimfanyia kazi akatoka, akaona mimi ni mbaya kwa sababu nimemdhulumu, ila kwangu sikumdhulumu. Yeye kwake aliona hivyo. Lakini hiyo Saturday alinitafuta. Aliniambia mimi ni mtu wa maana sana, ila kama nilifanya makosa nifanye nini nimsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwambia siku hata before uende nilikuwa nimekutext sikukukosea, ama kama nilikosea unisamehe nini? Unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kama amenyamaza bila kureply. Ile mwenyewe alinipigia simu akaniambia Laineti kinakuja huko, naitonga sitonge Laineti. Naitwa Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Huko naitwanga Jacob. Ukitaka unitafute nitafute huko Jacob utanipata. Jina langu Laineti kijulikane ule kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Saturday nimeona mambo makubwa sana. Nimetoka kazi saa 4, nimeingia around saa 5 nilikuwa naingia kwa nyumba. Nimefanya kazi. Kazi nimefanya for one day.
Kutoka Wednesday nimefanya kazi Saturday. Naona hiyo mafuta imefanya mali kubwa sana, kubwa zaidi. Nila kila siku nasema naomba, siombi. Lakini ikifika jioni saa ingine huwa najipaka nisha nini nafanya nini, najipaka naenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Ila mwenye hajaona hiyo uzuri wa mafuta, sijui utaona lini. Kuna pastor alipeana mafuta ingine ilikuwa inakaa brownish, si ndio? Ilikuwa mafuta ingine lakini ilikuwa inakaa brown brown hivi kidogo. Kishake shake hivi ulikuwa unajipaka, alikuwa anakuambia ukijipaka hiyo mafuta ukisikia kuna maybe inakuwashasha ama kuna kitu, endelea fanya nini? Kujipaka. Mimi mafuta niko nayo mpaka leo. Itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda mafuta sana kuliko hata maji. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta huwa naona tofauti sana. Na ndoto zangu zimeanza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote nafanyika huwa naonyeshwa. Na pastor ataangalia kidogo. Kila mara huwa nakwambia ndoto fulani huwa naonyeshwa kulingana na boss wangu. Kila mara nikilala, nikiamka, huwa tukutani, huwa haonekani kwa kazi. Ila maybe siku kama Sundays hivi ndio nakuja kuangalia job yake vile inaendelea, lakini weekdays huwa haonekani. Mara ya kwanza nilimuota tumekuwa naye na nilikuwa nimelima shamba kubwa, nimepata mahindi. Mahindi yote nimefanya mzuri, na nilikuwa na manager yeye, watu wangapi? Watatu. Kwa hiyo shamba mimi nilikuwa nimesimama nje. Manager amesimama ndani. Shamba ni yangu. So boss tukakuwa na nje, lakini alikuwa amevaa, anapenda kuvaa vinyasa vidogo, ni Mjaluo, si Msapere, ni Mjaluo, anapenda kuvaa vinyasa kiasi kiasi saa every time. Bwana Yesu asifiwe. So tulikuwa hapo na nje. Shamba vile nilionyesha ilikuwa kama nyumbani, but tena sina nyumbani. Akaniambia, "Jacob, nimeona umefanya vizuri sana. Naona ukipanda hii shamba mara ya pili, naona kama utapata mazao mengi." Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, "Kwa nini useme hivyo?" Alibaki tu anacheka kama anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku usiku, ilikuwa around saa 9 hivi usiku. Kesho yake asubuhi tulikutana. Alikuja kazi na mimi sikupata information yoyote anaku, lakini niliamka hivi asubuhi nikajua jamaa atakuja. Nimefika hivi kazi, nikaomba, nikavaa nguo za kazi, nikafanya nini? Nikaendelea kazi nyingine, nilikuwa hapo kidogo, nikaachana nayo. Tukakaa kama hatuna kazi kidogo. Wakati aliingia, hakusalamia mtu yeyote. Vile aliingia nilipata kama tulikutana, alinisalamia na akaingia kwa ofisi. Hakukaa hata 30 minutes na akatoka nje akaenda. Na hivyo ndivyo nilionyeshwa mwishowe. Alikuja akanisalimia, fanya nini? Akaenda. Sikujua sababu. Niliongelesha pastor, nikamwambia hiyo ndoto. Mara ya pili nikakaa kaa tena mwezi mwingine, nikaonyeshwa tena tumekuwa na yeye, lakini tuko na gari moja ile tulikuwa tunafanya nini? Tena kwa workshop yetu wako na gari, but ni jamaa tunafanya naye kazi. Na hiyo gari akaniuliza, "Nani anatengeneza hii gari?" Mostly hiyo gari huwa anashika pia mimi naifanyia kazi. So akaniuliza, "Jacob, hii gari," tulikuwa kwa barabara. Akaniuliza, "Jacob, hii gari naisikia iko mzuri sana kuliko ile magari zangu huwa naendesha." Nikamwambia, "Huwa naitengeneza, so vile una feel, sijui kama wewe vile mimi feel, lakini wewe endelea na kazi, twende." Yeye akaniambia sawa, akabaki anacheka. Tukaenda, tulikuwa kama tuko safari na yeye tu, watu wawili. So niliamka kama bado tunafanya nini? Tunaenda na safari. Kesho yake asubuhi tukakutana. Yeye akaingia, akashughulika kidogo kidogo, akaenda tu side yake, kuingia kwa ofisi, akatoka akaenda. Siku ya tatu Hiyo tu mwezi, lakini ilikuwa wiki ikielekea end month. Akakuja, nilionyeshwa na aliingia workshop, aliingia, hakuenda kwa ofisi, fanya nini? Akachukua gari akatoka. Same same thing, alikuja kusalimia mtu yeyote, aliingia kwa gari, akafanya nini? Akatoa mwenyewe, akaenda. Sijui maana hiyo ni nini, ila hiyo vitu zote nimwambia pastor. Mostly ni wakati namwambia kwangi hapa kanisani. Mpaka maybe ametoka safari yake akaniambia sawa, acha tutakutana fanya nini? Tuje ongelea. Hiyo ni mara ngapi nikiota huyu jamaa? Mara tatu. Sijui shida ni nini ama kile itakuwa ni nini. Hiyo kampuni nimejifunzia hapo kazi, nikaandikwa hapo. Sijaipatana makosa na huyu jamaa hata siku moja. So sijui. Wale wameingia wote, kuna wale boss wangu, yule jamaa mwenye alifunza kazi alitoka akaenda. Next ndio huyu manager pia ametoka ameenda. Sijui ni nini, ila naomba tu maombi sana, tujue shida inaendelea pale ni nini. Ni haya tu, na mbarikiwe.
Basi Bwana asifiwe sana. Sawa, zidi kuomba sana kuhusu kazi yako. Kuna mambo ambayo si ya kawaida, yanaweza ikakukuta ukakosa jibu na ukakosa swali. Kwa hiyo zidi kuomba sana kuhusu hiyo kazi. Na Mungu anaenda kuinua. Kuna kitu kinakuja mbele yako, lakini itabidi ukuwe mtulivu kidogo na mvumilivu. Utaona kile Mungu anataka kuleta mbele yako, ama kuna baraka inakuja mbele yako ambayo unajaribu kufundishwa jinsi utakaa na watu. Kwa hivyo zidi kuomba Mungu, Mungu atakutetea sana kwa hilo jambo. Tukiendelea hivyo, kabla sijaingia katika mambo ingine, naona ni saa 6, licha ya masaa inaenda mbio, inaelekea saa 7. Iwapo haukuwa umechukua bahasha ya meza ya Bwana, unaweza ukachukua. Mwalimu, nilikuwa nimekuambia ukuje mapema, sijui shida nini. Msichana wangu siku hizi ameanza kukuamilia, naingia kanisa late sana. Ama ulikuwa umetoka? Mvua? Bwana asifiwe sana. Utapona. Usipopata nafasi ya kuja mapema na kuna kitu kinafaa kiendelee, unatufahamishanga mapema ndo tujue vile tunajipanga. Sasa tunajua tunaweza tukafanya nini, but tumeshukuru umeonekana. Kwa hivyo chairman utaorganize kwa hizo bahasha, alafu kama kuna mgeni ametembelea leo ama umekaa wiki mbili tatu hujaionekana huku, eh? Unanihonga ama unahonga roho wa Mungu? Baraka ikataliwi ya asubuhi, ya asubuhi. Kusaidia hapa huko ulikuwa umeleta shida, heri nianze kuwa maokoto ya asubuhi asubuhi inasaidia. Maokoto ya asubuhi inasaidia mbaya mbovu. Basi kama kuna mgeni ama umekaa siku kadhaa hujai kanyaga huku, njoo simama, utuelezee, tupe ushuhuda kidogo, salimie kanisa. Karibu sana.
Tuanze na mwenye amekaa ama tuanze na wageni? Wageni. Wageni. Kama kuna mgeni, si mchukue mic mpeane. Naona mgeni wangu pale. Godfrey. Wewe pigia mgeni makofi bwana. Wacha mama yako hiyo. Mikono ishikwe na ayapelekea mama yangu pale, ni wiki karibu 3 sijamuona. Naongea na amejificha pale. Mama pale, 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 enda tu. Enda tu nitakuonyesha haya. Asante.
Bwana Yesu asifiwe tena. Wiki mbili tatu sijakuja. Kwa uwepo wa Bwana. Waona.
Amen.
Asante Daddy, yako. Na nilikuwa mgonjwa last week. Uko sawa. Barikiwa sana.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Asante. Nadhani nimeruka hapo. Tunaingia katika dedication kwa ajili ya meza ya Bwana. Tukimaliza hapo tunaingia katika kipengele kingine fulani. Kitabu ni kitabu cha Samueli 15 kuanzia penyewe. Samueli wa kwanza 15 kuanzia penyewe. First Samuel chapter 15 and verse 1 to 3. First Samuel. Kunaye mwenye amepata? Basi kama umepata, si unisomee tu kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ni Samueli wa kwanza 15 kuanzia 1 na nitasoma. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. 2. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walivyowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo alipopanda kutoka Misri. 3. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usimwachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, Ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Amen.
Amen. Tumpe Bwana sadaka makofi mazuri.
Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Ijulikane kwamba yupo Mungu wangu wa Eliya.
Yesu.
Ijulikane kwamba Mungu wa Eliya.
Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Ijulikane kwamba yupo Yesu. Ijulikane kwamba
Yesu. Ijulikane kwamba yupo
Ijulikane
Ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya. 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 Ijulikane kwamba
Tumpe Bwana sadaka ya makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Hayo makofi hayatoshi, tumpe Bwana sadaka ya makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Malipo yako kwa Mungu ni makofi tu. Haleluya.
Amen. Amen.
Nashukuru sana kwa wale waliingia kesha. Kesha ilikuwa tamu kweli. Bwana asifiwe sana. Katika Biblia leo inatufundisha jambo moja. Samueli akaambiwa na Mungu aende kwa Sauli amtie mafuta. Wakati Samueli alitiwa mafuta, Mungu akamwamrisha aende vitani. Maandiko inasema vizuri, Mungu hakuchagua zile vita ambazo Samueli alikuwa anaenda. Hakuchaguliwa akaambiwe enda upigane na mwanaume peke yake ama mwanamke peke yake. Alisema safisha hao maadui zako wote wakuwe chini. Manake Mungu alikuwa ameshajua mchawi akizaa mtoto pia huyo mtoto atarejea kuwa mchawi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu akamwamrisha Samueli akamwambia nenda ukawapiga hao maadui, uwatandike wote, awe kijana awe hata mtoto mdogo, plus ngamia na punda zao zimalizwe, hiyo mwili isiwe inakuwa inaonekana na mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchana wa leo nataka nikwambie kitu.
Yes.
Kuna mambo ambayo imekufunga kwa muda mrefu sana, lakini masaa imeshakaribia ambayo Bwana amenituma nikwambie na kuamurisha na kuwekea neema juu yako.
Amen.
Ile Vita vyovyote utakutana navyo unaenda kushinda kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Chochote utakuwa kilikuwa kimeanzishwa kwa ajili ya maisha yako kuteseka, kwa ajili ya maisha yako kung'ang'ana kila wakati.
Yes.
Lakini Bwana amesema ya kwamba ameamrisha, akaamrisha Daudi akamwambia, elekea kule kwa milima kule, nenda ukawapiga hao maadui zako.
Yes. Yes.
Na unaamrisha mtu kwa masaa haya, chochote ambacho kinakufungia njia zako, ni masaa kujikataa kabisa na kupigana na hao maadui.
Yes. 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 Yes.
Usiangalie nyuma, usiangalie mtu yeyote, usiangalie nitaanzia wapi, usiangalie utamalizia wapi.
Yes. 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 Yes.
Neema ya Bwana iko juu yako, imeshatangazwa juu yako.
Yes. Yes.
Chochote utaanza kupigana, lazima hizo vita ushinde, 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 lazima hizo vita ushinde.
Yes. Amen.
Haijalishi ni miaka ngapi ulipitia hizo vita, Bwana amenituma leo nikwambie, hizo vita unashinda, hizo vita uliacha, hizo vita ulianza, hizo vita unashinda, hizo vita unashinda, hizo vita unashinda. Nipate mtu anasema ya Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umejua, nimewaambia hakuna kitu kinakuja pasipo kupitia mtihani. Mimi kazi yangu ni kukuletea na wewe simama naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kupitia leo hii meza ya Bwana tutaiona hapa leo. Hata kama kuna ni miaka ngapi maadui zako wakiwa wamekuzingira, watagawanyika wenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yananitia nguvu ikaniambia watakuja, lakini Mungu atawagawanya kwa njia saba kwa jina la Yesu.
Amen.
Hao maadui wanaachana leo, wale waliokalia vikao, wale wameishi kusengenya kila mara, wale wanaojua wewe huwezi fanikiwa, wale wanajua wameshakufunga, wale wanajua maisha yako imefika mwisho. Today I prophesy, lazima utoke katika hicho kifungo. Wapende wasipende, unaondoka, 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 unaondoka. Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu vingine unaviangalia unavipuuza tu, unaona hata hii sina haja na kubishana na hizi vita, maanake hizi hazina value. Mimi ni mtu wa hali ya juu, si mtu wa hiyo level ambayo wanaitarajia. Unaachana nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaambia Mungu pigana na wao. Bwana asifiwe sana. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe,
Simama mwenyewe Bwana, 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 simama mwenyewe Bwana,
Yesu wangu,
Mwenyewe Bwana, simama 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 mwenyewe Bwana,
Tunakushukuru Bwana, tunakuinua Mfalme wa Falme.
Bwana utende kazi kubwa.
Asante sana kwa neema yako Bwana.
Mungu asimame tena Katika anga yako.
lako Mfalme wa Falme. Ninakushukuru Bwana kwa uwezo wako Mfalme wa Falme.
Hey!
Angalia mioyo yetu Mfalme, tunakuhitaji Bwana.
Hizo vita unashinda.
Mioyo yetu Mfalme wa Falme. Tumekukosea.
Samueli alipigana akashinda. Hata wewe utashinda kwa jina la Yesu.
Ninaomba pamoja nasi.
Utashinda kwa jina la Yesu. Utashinda kwa jina la Yesu.
Naomba Bwana ukakuwe pamoja.
Pigana hizo vita.
Bwana,
Mwambie ushinde hizo vita.
Acha nikushukuru.
Weka mikono yako. Utashinda hizo vita.
Yako katika maisha yetu Bwana. Acha jina lako Bwana lionekane Mfalme wa Falme. Ninakushukuru Bwana, ninakuinua Mfalme wa Falme. Asante sana Bwana kwa neema yako Mfalme wa Falme. Jina lako Bwana lihimidiwe, jina lako liinuliwe Mfalme wa Falme. Acha jina lako
Nakushukuru Bwana kwa ulinzi wako. Nakushukuru Bwana kwa neema yako Bwana. Umetupa uhai bure Bwana. Umetupa kila kitu bure. Wacha jina lako Bwana. Yesu kwa kanisa. Ninakushukuru Bwana kwa upendo wako Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa ulinzi wako Bwana. Siku ya leo Bwana kwa mahitaji yetu Bwana. Siku ya leo Bwana kwa mahitaji yake tofauti Bwana. Kila mmoja kwa na mahitaji yake tofauti Bwana. Tunaomba Bwana ukaangalie mioyo yetu. Kila mtu Bwana apate tamanio la moyo wake Bwana. Wenye wanatamani mtoto, wenye wanatamani ndoa, wenye wanatamani chochote katika jina la Yesu Kristo, waweze kukipokea ufalme wa Ee Yesu, tunakuhitaji siku ya leo Bwana. Tunakuhitaji mfalme wa wafalme. Tunakuhitaji mwana wa Mungu siku ya leo mahali hapa Yesu. Tunahitaji Bwana uongee pamoja nasi. Tunahitaji Bwana uongee pamoja nasi Bwana. Tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Bwana. Kwanza Bwana ukatusamehe maovu yetu Bwana. Kwanza Bwana ukatusamehe dhambi zetu. Wengine tumekukosea mfalme wa wafalme. Wengine tumekosana na ndugu zetu Bwana. Bwana, dakika hii naomba Bwana ukafute kila dhambi kwa mioyo ya watu Bwana. Tuweze tukakutazamia Bwana. Tuweze kukuinua jina lako Bwana, liinuliwe mfalme wa wafalme. Ee Yesu, jina lako lihimidiwe mfalme. Wewe ndiye mfalme wa amani Bwana. Wewe ndiye utupatia kila kitu. Wewe ndiye Mungu unapaswa kuitwa Mungu wa miungu mfalme.
Asante.
Ninakushukuru Yesu. Asante sana Bwana kwa neema yako.
Bwana Yesu, kwa neema yako nasema ni asante. Watumishi wako wamekulilia kila mmoja na ripoti yake. Naomba ukaitimize kuanzia masaa haya. Bwana, nena kwa kila mmoja na ufungue milango na madirisha, kibali ikaonekana, badilishe anga ya kila mmoja aliye na uchungu ndani ya moyo wake. Yesu kamvutee. Mfalme ajabu, mpiganie kuanzia masaa haya. Hata wale waliotengwa warejeshe mfalme, na watakapowatetea watumishi wako watasema ni asante. Uinue kile katika kiroho, mfalme wa ajabu, uinue katika anga yako, Mungu wa Israeli. Inua mtumishi wako mtakatifu kwa masaa haya. Nasema ni asante, maana umeanzisha vita na hizo vita tena unaenda kuvikamilisha, mtakatifu.
Asante sana.
Roho amani, tupiganie Mungu wa Israeli. Sisi hatuna nguvu, nguvu inatoka juu mbinguni. Uwe mtetezi wa kila mmoja, uwe mtetezi wa wanyonge, uwe mtetezi wa kila jamii, mfalme. Nena na kila mmoja kuanzia masaa haya. Asante kwa rehema na fadhili zako, asante kwa utukufu wako my Father, asante kwa rehema na fadhili zako Jehova.
Asante Baba.
Nena muujiza kwa kila mmoja mtakatifu. Roho wa amani akatawale katika maombi haya. Si bali nami tasema ni asante, na ni kwa jina la mwana Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen, amen.
Tumpe Bwana sadaka makofi mazuri. Tafuta kiti ukalie. Bwana asifiwe sana. Nimejua sasa kila mmoja amejifungua vizuri.
Haya, nataka watu wawili. Nataka watu wawili, mmoja atabeba divai, mwingine atabeba mikate. Basi watu wawili, nataka watu watatu. Tuamini na tuombe kwa kubariki meza ya Bwana. Bwana Yesu, kwa neema yako nasema ni asante. Bariki meza hii Mfalme, ili damu yako na mwili wako tutakapotumia ishara na unabii uonekane katika miili zetu Mfalme. Badilisha mateso tumepitia. Hii ndiyo damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu Mfalme. Utusamehe tunapotumia, ikaoshe kila magonjwa, ikaoshe kila vifungo vyote na visirani vinavyotuandama. Mfalme ajabu, mwili wako ukajenge msingi ulio imara katika mwili zetu, katika akili zetu tupate ufahamu. Ndoto zote mbaya zipigwe na damu ya Yesu. Mfalme ajabu, vifungo vyote vya kila aina vipigwe kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naachilia ukombozi kwa masaa haya, neema na fadhili zako zikaonekane. Yeyote atakayetumia akiwa na shida ya mwili wake, uvimbe ndani ya mwili wake, Mfalme, malaria na magonjwa yote ndani ya mwili wake vipigwe kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naachilia uponyaji na neema yako na baraka ziminike. Milango za kazi ifunguke kupitia meza hii ya Bwana. Tuwe na ushuhuda wa kutosha jemedari. Na mimi nitasema ni asante Mungu wa Israeli. Nena nasi Jehova Mungu wa ajabu. Achilia ukombozi katika meza hii. Kwa maana tawale kwa kila mmoja Mfalme atakayetumia na akaone mambo yake yamefunguka. Ninakushukuru kwa sababu unatenda, na ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Nataka watu wawili. Nataka watu wawili watakao zichukua. Haya, unaweza ukachukua. Mwingine bwana. Mwalimu, acha kukaa nyuma. Baba, hata kama wewe ni mgonjwa utapona tu kwa jina la Yesu. Haya, hii Mama Kauremo. Jaluo anaitanga Remo. Haya, tunaanza na watu wa mikate. Unapita kupatiana mkate, alafu anachukua divai moja. Si unaweka hapo. Ukishapokea mkate umetulia.
Pokea sifa.
Ukipokea hizo vitu tulia tu, kaa chini utulie. Utulie.
Wameshachukua divai, msirudishe kwa hiyo nini, msirudishe, wapatie watumie tu, lakini for the next time wasitumie tena. Kama walikuwa wameshatoa kwa sinia, msirudishe, kutaleta shida mahali, kutaitwa wanyang'anyi. Wale walikuwa wameshachukua, wale watoto walikuwa wameshachukua, wabaki nayo tu, lakini for next time ni wana wa youth pekee yao. Sunday school haitumii. Wewe unaiona ni kitu ya kawaida tu, but ngojea matokeo, unless kama huna imani. Hata kama huna imani, tutakuforce utakuwa na imani tu. Nadhani kila mtu amepata. Amen. Haleluya. Watu mmekufa moyo kwa meza ya Bwana. Haleluya. Amen. Zikishawekwa moja, unafunika. Yes, zinafaa zikuliwe zibaki. Ndio tujue kweli Mungu anatenda. Funika. Have a seat. Hizo mic zingine fungeni. Nataka nibaki na mic moja peke yake. Wewe yako iko wapi? Yako iko wapi? Sasa ule anachukua na wewe unakosa. Ha? Hujapewa? Ulikuwa wapi wakati ulikuwa unapatiana? Unarukwa. Hivyo ndio utarukwa hata mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ulcers, viuvimbe, kifua, vifungo vya fedha, vifungo vya watu kuroga, ndoto mbaya mbaya zinazokusumbua zinataka kuchafuliwa mbaya mbovu leo. Jina la Bwana libarikiwe. Utafunguliwa tu, utafunguliwa tu. Amen. Mama, nangojea wewe. Wewe ndio nangoja tu. Nianze kusoma maandiko hapa. Kitabu ni Mathayo 26 kuanzia mstari wa 26. Unasema hivi: Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Inua mkate wako juu. Inua mkate juu. Inua mkate juu. Bwana Yesu, kwa neema yako nasema ni asante. Huu ni mwili wako unaotenda makubwa na ishara ya unabii ndani yao. Mfalme ajabu, tunapotumia, wacha uwepo wako ukatangulie ndani ya miili zetu, ututakase na utuonekanie, utufungue kila vifungo vyote tulivyofungwa na wachawi na waganga, ndoto chafu, maumivu ya tumbo, kila roho za kuchukiwa kuanzia leo zing'oke kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Natangaza neema na rehema zako zikashuke na zikatangulie. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, na ni kwa jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Unaweza ukatumia mkate. 27. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akasema, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki. Inua dini yako juu, inua kikombe chako juu. Bwana Yesu, hii ni damu yako iliyomwagika msalabani, tunaibariki na kuitakasa. Kuanzia sasa tunapotumia, Roho wa amani atangulie ndani yetu, atufunike na tujaze imani.
Ndoto zilikuwa zimeenda, ufunuo ulikuwa umepotea, tunarushiwa ndoto mbaya, kazi zetu zimesimama. Kuanzia leo tunajifungua. Mungu wa Israeli, ukatende kadri ya uwezo wako, itembee kwa damu, mwili, nyama, mifupa, kila maumivu ya kila saa, kila wasiwasi, kila wakati. Mungu wa Israeli, kurushiwa hofu leo ipigwe kwa jina la Yesu Kristo. Tutakase na tuonekanie, na ni kwa jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, amen. Unaweza ukatumia. 28 nasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa maondoleo la dhambi. Tumpe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa meza ya Bwana. Mfalme ajabu tumetumia, wacha ikafanye kazi ndani ya miili zetu. Roho wa amani akatawale, na ni kwa jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, amen. Na tunapata worship kidogo, wakiendelea kusanya hizo vikombe, kisha tuingie kwa toba na maombi ya unabii. Kusanya hizo vikombe zote.